Hello guys, how are you? Hope mko fine. Si nimwambia natengeneza nywele na ndio hiyo nimemaliza. Si niko smart? Okay guys, tunaenda one on one, tuna visit leo mtu anaitwa True K TV. Twendeni pamoja guys. And so tumeona Linda babake amemkujia kwa True K, na si vibaya, baba ya mtu akikuonyesha ako na haja na wewe unaitika mwito. Lakini this is the father mwenye aliungana na Kevo mwenye kuuza mtoto na akaungana na Bishop mwenye kusaidiana na Kevo kuuza mtoto, na leo hako kwa ofisi. Okay, mi swali langu ni mbona immediately amekuja tu venye Jaden amerudi sawa? Mbona hata angengoja tu masiku tusonge, amekuja tu immediately after kusherekea, after kushout for the Lord, ndio amekuja akidai mtoto wake. Sijui kama tunajiuliza maswali the same. Mimi niko hapo kwa hilo swali. Kitu ingine, na sababu aliabide na akina Kevo na tukaona anashikana sana na sister in law wa Linda na wakafanya zile sarakazi zote walifanya kwa ofisi na wakatoka wakaenda. Mbona saa hii ndiye amekumbuka huyu ni mtoto wake? Mbona anakuja akijua alikuwa amefungwa macho? Hata mimi niulize kama Linda, mbona hakuweza kukondoa macho ifunguke? Hiyo ndio ile swali nauliza. Kitu ingine niseme, asikue wameangalia wakaona raudi mtoto ameshindikana, sababu ako katikati ya watu wenye wanaomba, akaambiwa sasa amkujia amrudishe nyumbani ndio waweze kupata huyu mtoto tena. Asikuwe ametumwa na akina Kevo. Hmm? Asikuwe ni wao wamemtuma, sababu hawa watu walishakula 3 million na 3 million walikula 3 million sababu ya damu ya Kevo, first born wa Kevo. So kwa zile manini mairuminati alikuwa ameitishwa damu yake first born, na ndiye huyo alikuwa amepeleka Jaden. Na saa hii ni lazima hawajaachana bado na yeye, ni lazima akuwe sasa anatafuta mbinu zote za vyenye anaweza pata huyu mtoto tena, na asikue karibu na watu wenye wanaomba Mungu, sababu wamejua bila huyu mama, bila Linda kutoka kwa karibu na mama Derrick hawawezi pata huyo mtoto. So wasikuwe wameona babake akuje amdanganyilie na hii fatherly love, amdanganyilie na kumwekea biashara, amdanganyilie na atamfanyia chochote kile, ndio Linda apumbazwe na ile mapenzi ya baba, atoke hapo aende, lakini hanja yake haitakuwa kusaidia Linda, itakuwa kuweza kuchukua huyu mtoto tena. Na hii pesa yenye anakuja kijigamba nayo saa hii imetoka wapi, yenye angeweza kupata ikuje kusaidia Linda wakati alikuwa na shida? Hmm? So hii ni issue, we are supposed to think twice. Linda, you are supposed to think twice. Funguka macho saa hii, usikuwe wewe ndio umefungwa macho. Fungukeni macho, msikuje hapo ati kupembelezwa na fatherly love. Msamehe, yes, ni babako. Msamehe, but kaa mbali na wao. And if it is possible, saa hii wamejua unaishi kwa je. If it is possible, tafutiwa nyumba utoke kwa True K. Sababu kama ni kutumika atatumika, wataanza kusumbua True K, ndio True K aweze kukuachilia ama kukufukuza. So it better kama ungekuwa na nyumba yako na hiyo nyumba yako isijulikane na mtu yoyote yule kwenye unaishi. Mtu yoyote anahusiana na hii kesi, ikuwe ni huyo mamako, ikuwe ni babako, ikuwe ni nani, asijue kwenye unaishi. Sababu sasa hii inaweza kuwa tena ni vita ingine guys. Si tunasema ni vita, lakini tunajaribu kuangalia. Inaweza kuwa ni huyu mtoto anakujiwa. Wameangalia wakaona sasa mara ya kwanza imeshindikana. Wakaona sasa watatumia babako kama tu vile alivyofunikwa macho mara ya kwanza. Ikakuwa ndi sahi amepewa kitu kidogo, ndiye anakuja hapo akisema hiyo pesa iende ikakuwekee biashara, ndio hiyo pesa ianze kukula Jaden pole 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 pole. So kwanza jiulize, hii pesa yenye anakuja akisema ya kukuwekea biashara inatoka wapi sahi? Hiyo ndio ile swali unafaa kujiuliza. Inatoka wapi sahi? Hmm? So usipumbazwe macho hapo. It better hata ni afadhali uende hapo kwa mtandao uambie watu Nichangieni, niweke biashara, nitafute nyumba, rather than kupewa pesa na babako. Sababu huyu babako mi sijui kwa nini naona kama anatumika na akina Kevo. Na ujue bado hawajaachana na huyo mtoto. So huyo mtoto hata anafaa akae karibu na maombi sana sana, na asipitapita kwa barabara, sababu saa hii wanaweza tumia mbinu yoyote, wanaweza tumia mbinu yoyote ya kuchukua huyo mtoto. Wanaweza tuma hadi kitu kama accident, lakini tunaikemea. Ishindwe katika jina la Yesu. So hapa unafaa ukuwe mwerevu sana, makini sana na kuomba sana. Uombe sana Linda, pray, pray, pray hard. Usitoke karibu na Mungu. Msamee ni babako, sawa, msamee, but kukaa na wao mm-mm. Kaa mbali na wao kidogo. Sababu there is no way. Anasema ukiolewa hukumwambia yenye ni wrong. Yes, ni vibaya sababu kuna wazazi wanakuanga hivyo. Kama hamjakubaliana na yeye umeenda kuolewa, akubali ukaolewe, ndoa yako haiwezi waka. Lakini kama hukumwambia ukienda kuolewa, so it means alikuwa ameona Kevo mara ya kwanza. Ni aje alikuja akakua ameshikania na akina Kevo sana? Si ni power zilitumika? Okay. Ni aje ilikuwa amekuja akashikania na huyu bishop sana? Si ni power zilitumika? Okay. Inaweza kuwa babako ashikanii na hawa, lakini huyu anaitwa mama wa kambo akuwe ako kimoja sana na hawa, hata mambo na kuuza mtoto akuwe alikuwa anajua, lakini sasa zile power ziko kwa mama wa kambo zirushwe kwa babako, babako atumike. Hapo unafaa kukuwa makini sana. Mamako wa kambo anaweza kuwa anashikania na hata na huyu bishop, anashikania na hadi na Kevo. Sasa hakuwe sababu anajua akituma babako atasikia. Akuwe sasa zile power zimerushwa tena kwa babako, akuje sasa akufute, ndio sasa waende waweze kufanya nini? Kuimba Jaden tena. So kuwa makini sana, na after that issue venye tu atatoka hapo, kimbia na Jaden kuombewa, ende uite Mama Derrick, hiyo pepo ikemewe, ikemewe, ikemewe. Hatuitaki tena, hatuitaki tena. So hata kama ni possible, hebu ingia fasting. Sasa najua uko na nguvu za maombi, hebu ingia fasting, uombe, uombe hii kitu na ujikatanishe kabisa na huyu mama wako wa kambo huyu. Wamama wa kambo ndio wanakulanga watoto wenye wamekuta nyumbani. So be very much careful. Sijasema ni mbaya, sina lawyer, lakini be very much careful. Hivyo tu ndivyo naweza nikakwambia. Be very much careful. Babako asikuwe anatumika. Akuje hapo na fatherly love ya mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Kwanza ukiona mtu mwenye ako pale ati mtoto wangu, toto, mama, hey. Jihadhari sana, sorry guys, jihadhari sana. Jihadhari sana. And I'm so happy for the courage you have. I'm so happy kwa ile maswali unauliza na courage. Msameheni babako, hatukatai, lakini stay far from them and if it is possible, hata kwa True K toka, tafutiwa nyumba yako, ndio in case hata kama watakufuatilia kwa True K wakikuja wakukose huko. Thank you guys. Acha, let me end this video there. Thank you guys. Bye. Let us meet to the next video. I love you so much guys. Nawapenda sana tena sana. Bye.